Maisha ya Watanzania wanyonge waliokata tamaa. Oliver Moto anatuhabarisha zaidi.
Na nchi nzuri ya kuishi iliyobaki duniani ni Tanzania.
Ni Jimson Mhagama, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Mufindi, akizungumza na wananchi wa kata ya Sadani wilayani Mufindi katika maadhimisho ya sherehe ya kutimiza miaka 39 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Nchi nyingine zote hata zinazotuzunguka hakuna amani kama tulionayo sisi. Ndio maana kama una kijana anasema nimechoka kuishi hapa Tanzania, mwambie tafuta, nenda nchi yote kaishi. Baada ya wiki moja utakuta karudi.
Naye Yohanes Kaguo, mwenyekiti wa CCM wilayani Mufindi, anasema Watanzania sasa wamepata kiongozi shupavu ambaye ameondoa minyororo na makandokando mbalimbali yaliyokuwa yakisababisha kukithiri kwa umaskini kuliko wakatisha tamaa Watanzania wengi.
Na watu wameambiwa na wanakiri kwamba mkitaka sasa kuongoza kajifunzeni Tanzania kwa Magufuli. Magufuli oye!
Kaguo anawataka Watanzania sasa kutembea kifua mbele kwa kutojiona maskini tena, kwa kuwa dhana ya umaskini iliyojengeka hapo awali sasa imepata ushindi unaotolewa macho na mataifa mbalimbali.
Mwenyezi Mungu kupitia ninyi wa Tanzania amewaleteni sasa Magufuli ili kuikomboa Tanzania. Tanzania yenye rushwa nyingi, Tanzania yenye ufisadi mwingi, Tanzania ambayo wananchi wake walianza kukata tamaa na serikali yao ya Chama cha Mapinduzi.
Jowika Kasuga ni mkuu wa wilaya ya Mufindi, anawaasa wananchi kuungana na serikali katika kufanya kazi kwa bidii.
Sisi sote tumuunge mkono kwa kuzingatia kauli mbiu hiyo, na kauli mbiu hiyo itaiva tu iwapo yale ambayo anatuagiza na sisi tunatekeleza ipasavyo.
Pamoja na mambo mengine, sherehe ya kutimiza miaka 39 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM ilikwenda sambamba na shughuli kuu ya usafi kama ni sehemu ya kumuunga mkono Dr. John Pombe Magufuli. Oliver Moto, Star TV Mufindi, Iringa.
Kanisa la Ufunuo.